Kwingineko, waziri wa Wizara ya Ushirika na Maendeleo ya Biashara Ndogo na za Wastani, Simon Chelugui, amevitaka vyama vya ushirika nchini kubuni mbinu za kuwawezesha wachimbaji madini kanda ya Magharibi. Chelugui amesema vyama vya ushirika vinapaswa kusaidia katika kukuza ujuzi wa kifedha kando na kuwekeza katika miradi ya nyumba kulingana na mojawapo ya ajenda ama ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza. Akihutubu wakati wa uzinduzi wa mikakati ya miaka 5 ya chama cha ushirika cha Invest and Grow, yani IG, Chelugui alitoa changamoto kwa vyama vya ushirika kushirikiana na serikali katika kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 31.
What is your contribution as a delegate, as a member, to increase and grow the number of members in IG Sacco? What effort, what commitment are you putting to ensure you grow this SACCO so that the membership, the asset base, and even by extension, the services that we are going to draw will come from the size of investment we are putting on this. In Western Province, agriculturally very rich. We are now pursuing value chains, the dairy sector, edible oils. We are doing artisanal mining. I see many Kenyans sometimes here suffer in Western Province because of collapse of mining wells. Is it possible that cooperatives can now support those miners in development and acquisition of equipment and machinery that are safe and secure for mining? The gold mines, the gold mines of Western Province can be life-changing if we supported that.
Naibu Rais Rigathi Gachagua.